So leo nilivyotoka kazini kuna kitu kimetokea and I was like, you know what? We need to address the elephant in the room. Tunahitaji kuongea. So tunapokuwa makazini kuna mambo mengi yanatokea, na wakati mwingine huwa tuna judge watu au tunachukua hatua za haraka sana kuwaongelesha watu either kwa ukali au kuwaadhibisha bila kuwasikiliza upande wao unahusu nini au ni nini wanapitia kinachowafanya wa act vile wanafanya. I'll tell you a story. Kulikuwa na mtu ambaye nimekutana naye leo na kwa jinsi alivyokuwa na behave kweli kabisa, yani it's out of control, haikuwa sawa. Lakini after work, baada ya kuongea naye I was like, no, yani huyu mtu kuna kitu anapitia, ndo maana anafanya hivi vitu kazini, ndo maana anachelewa, ndo maana anajibu watu roughly, na kwa sababu anaona kama vile kila mtu anamwataki yeye, yeye anachukua nafasi ya kujidefense, anajidefend. So hata anytime ambayo ukitaka kumrekebisha anakuja na hasira, yani hayuko tayari kusikiliza mtu yoyote. So iko hivi, stress makazini ni kitu real, yani ni kitu kipo. Either stress imesababishwa na bosi au imesababishwa na mfanyakazi mwenzako au hata imesababishwa na supporting staff, ni kitu kipo. Lakini cha muhimu sana ni jinsi gani mtu una respond kwenye ile stress. Kwa hiyo inawezekana ni stress kwa sababu kazi haikufanyika, kazi imechelewa, kazi haijafanyika katika viwango inavyotakiwa, au hata ni mtu mwingine amekosea, ila kwa sababu wewe uko kwenye ile position, wewe ukabidi ubebe huo msalaba. Hayo yote yanatokea. Lakini cha muhimu sana ni jinsi gani mtu una cope na unaweza kukaa katika hiyo stress lakini ukaweza kuperform vizuri. So from that it was very important jamani. I was really touched by huyu kijana. So nimetengeneza podcast, nenda Doctorrafiki Africa Tanzania. I mean Doctor Rafiki Africa. Doctor Rafiki Africa. Angalia episode inahusu msongo wa mawazo au stress makazini, maeneo ya kazi. Kule nimeongelea, nimeshare experience, lakini pia nimeongelea, sijaongea mwenyewe by the way, I was with someone. Juu ni jinsi gani unaweza kucope na hii stress, vitu gani vinaweza kuwa vichochezi na ni jinsi gani wewe unaweza kucope. Swala zima la emotional intelligence, very very important. Nenda Doctor Rafiki Africa, twende tukaongea. I would love to hear your comments. Bye Rafiki.